Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.
Ghafla papa. Mimi ndiyo mkuu tegemea Mimi nilijua tuna madarasa yale tumemaliza mchezo. Sikujua kama tumefanikisha hadi kupata. Sasa kwa kifupi, shule hii tuliwahi kupata msaada kutoka kwa mbunge Rita Kabati, alisaidia katika kurekebisha baadhi ya maeneo, lakini pia tumepata msaada ili jengo wa P4R. Ni shule ambayo huku makazi yanazidi kuongezeka. Mheshimiwa, ukiona nyumba ya zamani utajuta, utasema kweli tulikuwa tunawatupa walimu wetu. Na katika jambo ambalo tunafanyaga kosa, na mimi nimefanya, najua na wewe umefanya, ni kusahau mwalimu aliyekufikisha hapo ulipo. Mwalimu ni kiungo kikubwa sana katika maisha yetu. Walimu oye! Kwa hiyo nitaka mjijue hilo. Baada ya hilo, naomba sasa tumkaribishe bwana mkubwa tusomee risala kwa ufupi.
Kigonzile kwa kamati ya UVCCM mkoa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2020. Utangulizi. Shule ya msingi Kigonzile ina jumla ya wanafunzi 626, wavulana 321, wasichana 305, jumla 626. Kufanya finishing kwa nyumba. Namba 3, uwekaji wa dari katika nyumba. Namba 4, upakaji wa rangi nyumba. Namba 5, kufuma mfumo wa maji taka na choo. Namba 6, kufuma mfumo wa maji katika nyumba. Namba 7, kufuma mfumo wa umeme katika nyumba. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, manufaa ya mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi pamoja na kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa shule pamoja na mazingira yake. Hitimisho.
Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana Halmashauri ya Manispaa ya Iringa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ambayo inaonekana hapa. Wote tukitizama jengo hili tunaona ubora wa jengo unavyoonekana. Mheshimiwa Mkurugenzi, mmefanya kazi kubwa wewe na timu yako, tunakupongeza sana sana sana. Lakini jambo la pili, tukitizama nyumba yetu ya zamani hii hapa, na ningeomba waandishi wa habari muichukue nyumba ya zamani ili watu waone tofauti iliyokuwepo zamani na sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mmesimamia mradi vizuri na mmekuwa mnaona ni kwa namna gani walimu wetu waweze kusaidiwa kuwa na makazi bora, kwa sababu mtu anapokaa katika mazingira bora ndivyo anavyokuwa na tija na ari ya kufanya kazi. Kwa mkurugenzi, Mheshimiwa DC, mimi ninawapongeza kwa niaba ya kamati ya utekelezaji na Mheshimiwa Mstahiki Meya, mmefanya kazi kubwa ambayo ninaamini historia itawakumbuka kwa kuwajali walimu wetu, kwa sababu mwalimu ni kiungo muhimu katika kufanikisha maendeleo ya taifa letu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza nipongeze serikali kupitia EP4R. Serikali imetoa fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa hizi nyumba milioni 25 ambazo serikali kuu imeleta kupitia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba tumpigie makofi mengi. Tumekuwa na rais ambaye anajali walimu, anajali kada zote.
Ni kubwa, lakini ipo kero kubwa sana kwenye mtaa huu wa Mibata, ambao nyumba unazoziona hapa, kuna mji mkubwa sana ambao tunaweza tukatenga ikawa kata kabisa, lakini kama unavyoona kivuko wanachotumia ni kile pale. Kwa hiyo kuna watu karibu wote, kila nyumba pale ina gari, lakini gari zote zinalala huku ng'ambo. Kwa hiyo tumepigania miaka yote mitano ambayo nilikuwepo madarakani, tulikuwa tunatafuta njia ya kuweza kupata hili daraja. Kwa hiyo kwa bahati nzuri mwaka jana ulikuwa mradi huu uanze tarehe 1 mwezi wa 12, lakini kwa bahati mbaya mvua ilianza kabla ya mradi kuanza. Kwa hiyo tukawasitisha kwamba uweze kubaki mpaka mvua itakapopungua.
Sorry, sorry. Anachukua kasi tu.
Kwa hiyo mvua imepungua, mradi rasmi sasa umeanza mara moja kama ambavyo unaona. Ni mradi ambao ni mkubwa Lakini mradi ambao utaokoa sana watu ambao wako huku ng'ambo.
Huu mto umenipitia chini, niko mbele tu hapo nina kiwanja pia. Sehemu ambayo ni maisha yanahitaji mfumo huu wa daraja. Kwa hiyo nipongeze na niwaombe TARURA spidi iwe kubwa. Na mimi nitaendelea kuwasimamia kwa nguvu ili daraja hili kabla ya uchaguzi tuwe tumesha kamili. Naipenda sana katika manispaa yetu ya Iringa. Ni shule ambayo inatusaidia sana kutoa vipaji, ni shule yenye watoto wenye akili, lakini kikubwa zaidi ni shule yenye walimu wenye akili sana. Na walimu wa shule hii, kukuhakikishia kwamba wako vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hapa tushatoa pia afisa elimu makamu wake huyu kaenda kuwa afisa elimu. Hiyo nayo mpigieni makofi yule mama alienda aliyekuwa makamu. Lakini pia shule hii tulipata fedha za awali kutoka Wizara ya Elimu kwa ajili ya ujenzi lile bweni unaoliona la Mama Ndalichako, alitoa milioni 75 kwa ajili ya kuanza kulijenga, lakini zikatafutwa kwa juhudi za huyu mama fedha zingine za kuweza kujenga bweni hili la pili. Lakini wengi walikuwa wanapita wanaona majengo hayo. Nitaka nielezee kabla hujatoa taarifa. Wengi, yuko binti amesoma hapa, yuko wapi? Akasema jengo langu limechakaa. Yule pale mama mwenyekiti ni yule, mheshimiwa, yule ni mke wa
Mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, viongozi wote. Tarehe 4 mwezi wa 6 2020. Imeandaliwa na mkurugenzi wa manispaa ya Iringa. Shule ya sekondari ya wasichana. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya sekondari ya wasichana Iringa ilianza ujenzi wa bweni la kwanza Novemba 2017 kwa kupitia harambee, ila ilipofika Disemba 30, 2017 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliingiza kwenye akaunti ya shule milioni 75. Kufikia mwaka 2018 fedha hizi na vyanzo vya ndani ya shule vilisaidia kumaliza bweni la kwanza na bweni la pili likawa limefikia katika hatua ya kupiga mbao za dari. 2019 Oktoba, ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Iringa ilituletea vifaa vya ujenzi na kisha fedha za mafundi kupelekea ilipofika Novemba 2019 bweni la pili pia kukamilika na kuanza kutumika ambalo ndio hili. Kwa hiyo bweni la kwanza ni lile. Pato ya ndani ya shule yalikuwa milioni 90,774,246. Fedha hii milioni 90 ya vyanzo vya ndani ilipatikana kwa njia ya kubadilisha matumizi ya chakula, fedha iliyozidi mwaka wa fedha 2016/17 milioni 46, lakini pia na michango ya kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu watoto wa kidato cha 5 cha 6 sio elimu bila malipo, wao wanachangia. Kwa hiyo michango ile tukichanganya ndio tunapata hiyo pesa. Milioni 22,838,000 fedha za harambee kutoka kwa wadau mbalimbali. 2017 tulikuwa na jubilei ya miaka 50 ya shule. Mgeni rasmi alikuwa Mama Ndalichako. Kwa hiyo harambee ile ilitusaidia kupata milioni 22,838,000. Jumla ya fedha iliyojenga mabweni mawili ni milioni 234,930,246. Ujenzi wa bweni la kwanza umegharimu jumla ya milioni 116,593,480 na vyanzo vya mapato ni shilingi milioni 75 kutoka Wizara ya Elimu, milioni 22,838,000 za harambee na milioni 18,755,480 vyanzo vya ndani ya shule. Ujenzi wa bweni la pili umegharimu milioni 118,336,766. Vyanzo vya mapato milioni 72,018,766 ni vyanzo vya ndani ya shule. Ofisi ya mkuu wa mkoa milioni 1.5. Fedha kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa milioni 44,818,000. Kwa hiyo ndio kupelekea mabweni yote mawili kukamilika. Changamoto: shule ina upungufu wa madarasa mawili ya PCB na PCM kwa kidato cha 6. Tatizo la uzio imara wa kudumu kuzunguka shule nzima, jambo linalopelekea kuhatarisha usalama wa wanafunzi na mali zao na hata mali za shule.
Ziara kama hizi zinapofanyika zinatupa moyo, lakini pia zinatusaidia kujua hata mambo yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu sote kwa pamoja tunayafahamu sasa kwa kina, kwamba changamoto kubwa Iringa Girls, pamoja na kwamba sisi viongozi wa kata tunafahamu ni ujenzi wa fensi, wa uzio. Kwa hiyo wengine mlioko hapa ni wadau wangu na ni wakazi wa kata ya Gangilonga. Mheshimiwa Kasesela, nikija kwako usishangae, tayari unaijua changamoto hapo. Kwa hiyo tutajaribu kuona na sisi kama kata tunafanya nini. Wenzetu wameanza na sisi tuone tutaendeleaje.
Kwa hiyo imepanda
Lakini tu kwamba ni wakati ambao tunaenda kwenye uchaguzi, kama basi mtatuona tutafanyaje, lakini mambo yataenda vizuri. Asante.
Joseph Magufuli waishi mazingira yaliyokuwa bora, na nyie ni mashahidi. Mlale pazuri, madarasa mazuri na mazingira mazuri ya shule ya walimu kupendana na wanafunzi. Sasa wako wazandiki huko mtaani wanatunga ya kwao, waacheni. Nimewadharau. Achana nao. Tunachotaka hapa ni division. Tunachotaka hapa ni division. Nitaendelea kuwapenda Iringa Girls siku zote. Division 1 oye! Warembo wote oye! Mambo! Leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana amekuja kututembelea, Bwana Kenan Kihongos.
Kwa kuweza kukaribishwa katika shule ya wasichana ya hii hapa ya Iringa. Lakini nimpongeze mkuu wetu wa shule kwa namna ambavyo amechukua jitihada kuhakikisha wanafunzi wetu wanakuwa salama. Jipongezeni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumefika hapa kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kufika hapa tumekwenda katika mabweni ambayo yamejengwa na serikali. Mabweni ni mazuri na kilichotuvutia zaidi tumeona mpaka miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum ipo. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika hapa. Lakini nichukue fursa hii pia kuipongeza serikali kwa sababu imeleta fedha takriban milioni 75 kupitia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imefanikisha uletaji wa fedha hizo. Ipigieni serikali yenu makofi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimpongeze kwa dhati mkurugenzi Mheshimiwa Himidi Njovu. Amefanya kazi kubwa yeye na watumishi wenzake. Tumeona halmashauri ya manispaa ya Iringa kupitia mkurugenzi huyu imeleta fedha milioni 44,818,000 hapa. Mpigieni makofi mkurugenzi kwa kazi kubwa. Lakini sio hilo tu, bado tumeona serikali ya mkoa kupitia mkuu wetu wa mkoa kijana shupavu na jasiri Mheshimiwa Ali Salum Hapi ameleta fedha milioni 1,500,000 kwa ajili ya kuongeza nguvu. Mpigieni mkuu wa mkoa makofi. Lakini tukiachana na hiyo, bado Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeona kuna wadau ambao wamechangia fedha milioni 22 karibia na 838,000, na mkuu wetu wa wilaya alichangia 500,000.
Mimi nitoa 500,000.
Mpigieni makofi. Iringa Girls oye! Kwa hiyo tumeona fedha nyingi ambazo serikali imeleta, lakini kupitia shule yenu ya Iringa Girls, mkuu wenu wa shule ameweza kubana matumizi. Wametoa fedha milioni 90,774,246 kuhakikisha fedha hizo zinakwenda kuboresha miundombinu. Lakini jambo la kustaajabisha, fensi imeanza kujengwa na watu wa manispaa na mkurugenzi alitoa tofali 5,000. Kwa nini msiwapongeze viongozi wenu? Cha nne, serikali imetenga bilioni 28 kila mwezi. Wanafunzi wanasoma bure, hawalipi ada kabisa. Uongo kweli? Kwa hiyo mna kila sababu ya kuhakikisha itakapofika mwezi wa 10 mwaka huu wa uchaguzi, kura zote kwa Dr. Magufuli. Hem, nyoosha mikono. Dr. Magufuli oye! Lazima tufanye kazi, lazima tushirikiane. Lakini naomba niwape faida nyingine wanafunzi. Serikali inatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Kwanza kwa wale ambao mpo Dar es Salaam na wengine wanaoishi Dodoma, serikali inajenga reli ya kisasa Standard Gauge Railway, ambao kukamilika kwa reli ile kutakuza uchumi wa taifa letu. Na gharama ya mradi ule mpaka unakamilika utagharimu zaidi ya trilioni 7. Ni fedha nyingi, fedha nyingi, lakini rais wetu anataka tupate maendeleo. Tanzania oye! Lakini ukiachana na hapo, serikali inajenga mradi mkubwa wa umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere, ambalo limegharimu takribani trilioni 6 na bilioni 500. Na kukamilika kwa mradi ule, umeme gharama zitashuka, lakini viwanda ambavyo serikali inataka kuvifufua vitafanya kazi kwa sababu tutakuwa na umeme wa kutosha. Lakini sambamba na hilo, bado viwanda vile vitaajiri watu wengi, mkiwemo na nyinyi mtakavyomaliza shule. Pigeni makofi kwa serikali. Lakini Ukiachana na hayo yote, bado serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imeweza kujenga vituo vya afya vipatavyo 352 nchi nzima, na kila kituo kimoja kinapewa milioni 400 mpaka 500. Lakini serikali imejenga hospitali za wilaya zipatazo 69 na kila hospitali moja inapewa bilioni 1 na milioni 500. Sasa mnaweza mkaona wanafunzi ni kwa namna gani serikali yenu ilivyo bize kuhakikisha inaboresha sekta ya afya, inaboresha miundombinu ya barabara, inajenga reli, imenunua ndege. Mpaka leo tuna ndege 8 ambazo ni ATCL. Pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya tano. Lakini hayo yote mazuri yote yanayofanyika, lazima wanafunzi mtambue yanatekelezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Pigeni makofi kwa CCM. CCM take over. Jengo haina maana iwapo haijakamilika, usimseme aliyekwama iwapo naye hujafika. Inatakiwa usome hata kama ni mtoto wa mjini, harakati ka Jerome, in fact nakupa mimi. Sio mbishi, waweza nita K mwelewa, nisiyejua kudis na toa singoji pewa. Mtu batili naweza kufanya sawa, wote tumekula ndege wepaja nimekula bawa. Mbingu sio kama rubu, hata DC aweza kwenda, nyumba sio kama shavu, hata mkurugenzi aweza jenga. Huna utafiti usiongee, ikiwa sio mtoaji ukipewa usipokee. Kifo huwezi risiti, ndo maana nakaza moyo. Hakuna special city village ila Soroyo. Mimi ni referee, producer ndo kamisa. Nataka niwe smart kama vazi la mastaa. Sibishani na mwana na lamba lips, nafanya vitu vya maana na pawa utadhani chopa hata majibu hujajaza. Peni na mwaga wino, macho yangu anatoa machozi, ni kama naumwa jino na nipa malaria dozi. Huu uongozi wa Magu vijana mtafika mbali. Hodhi bila ya kozi, CCM ndio baba lao.
Yaani walkway na mfumo wa maji safi na taka. Ukarabati huu mkubwa wa majengo na miundombinu ulianza tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 baada ya kukamilika kwa hatua za awali za upatikanaji wa mafundi. Ukarabati huu mkubwa uligawanyika katika loti 10. Mpaka sasa loti 9 ndizo zilizofanyiwa ukarabati. Miradi hii ilifunguliwa kwa awamu 4. Awamu ya kwanza ilihusisha mradi namba 1, 2, 4 na 6 na awamu ya pili mradi namba 7 na 8. Awamu ya tatu mradi namba 3 na 9 na awamu ya 4 mradi namba 5. Mpaka sasa miradi 9 ambayo inahusisha vyumba vya madarasa 27, bwalo la chakula, mabweni matatu, maabara 3, ukumbi wa mikutano 1 na ofisi za walimu, majengo mawili ya vyoo vya wasichana, vyoo vya wavulana pamoja na njia za kutembelea zimekarabatiwa. Mradi loti namba 10 ambao ulihusisha nyumba za walimu.
Pendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kuleta shule katika kuleta fedha katika shule hii ya Lugalo takriban kiasi cha shilingi milioni 966,891,000. Naomba mumpigie Dr. Magufuli makofi mengi. Imeonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais anavyojali elimu na amewekeza fedha nyingi kuhakikisha mnapata elimu bora, elimu ambayo itawakomboa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona Mheshimiwa Rais kila mwezi anatenga bilioni 28 kwa ajili ya watoto wanaosoma kidato cha kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne ili waweze kupata elimu hata watoto wa maskini ambao hawana elimu. Kwa hiyo mnaweza mkaona wanafunzi wa Lugalo ni namna gani serikali yenu inavyowajali wanafunzi. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimpongeze mkuu wetu wa shule kwa kuhakikisha anasimamia miradi vizuri ya maendeleo. Tumeona bajeti yao ilikuwa inagharimu takriban bilioni 1,585,567,260, lakini fedha hiyo haijatosha bado kulingana na taarifa hii ambayo tumeisoma, na kiasi kinachopelea ni takriban milioni 259,799,100. Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi ni kuombe na mkurugenzi yupo na mheshimiwa DC yupo, muone ni kwa namna gani mnawasaidia walimu kwa kuwatafutia wadau mbalimbali Ambao watakuja kuchangia hapa ili wanafunzi wetu wazidi kuwa na miundombinu bora ya kuweza kusomea. Lakini niwapongeze wale waliosoma Lugalo, Lugalo alumni. Tumeona walichangia fedha takriban milioni 15. Na kupitia fedha hizo pia tumeona walichangia mifuko ya simenti ipatayo 600. Kwa hiyo wanafunzi ambao mnamaliza hapa, mtakapoajiriwa mtambue mna wajibu wa kuchangia maeneo ambayo yamewapa elimu. Pigeni makofi. Kwa sababu mtakapochangia miundombinu itasaidia watu wengine wazidi kujifunza vizuri. Lakini napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwaruhusu mje kufanya mitihani, maana mpaka leo mngekuwa nyumbani. Uongo kweli? Nani kama Magufuli? Wataweza kupambana na Magufuli? Magufuli baba lao, Mama Samia mama lao, CCM chama lao, na Lugalo shule yao. CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimefarijika sana na viongozi wenzangu wa kamati ya utekelezaji ya UVCCM kazini kuhakikisha mnapata maendeleo ya kweli. Lakini kwa kuwakumbusha zaidi, serikali inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo reli inayojengwa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, reli inayogharimu takriban trilioni 7, lakini kuna mradi mkubwa bwawa la umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere linalogharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Lakini tumeona elimu bila malipo inayotolewa bilioni 28 kila mwezi. Kuna vituo vya afya 352 nchi nzima serikali ya CCM imejenga na kila kituo kinapewa milioni 400 mpaka 500. Lakini tumeona kuna hospitali za wilaya serikali imetenga fedha bilioni 500, bilioni 1 na milioni 500 kwa hospitali 67 ambazo zimekwisha jengwa. Pigeni makofi kwa serikali yenu. Na mwaka huu, mwaka 2020, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, na ninavyowatizama mlivyopendeza, ninaamini nyie wote ni watoto wa Magufuli na mtampa kula za kutosha. Dr. Magufuli oye! Wangapi watamchagua Dr. Magufuli Oktoba ikifika? Nyosha mkono. Watakaomchagua Dr. Magufuli. Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kukushukuru wewe.
Vyoo. Hospitali hii inahudumia jumla ya wakazi 190,477 wa manispaa ya Iringa na wakazi wa wilaya ya jirani kama Kilolo na Iringa vijijini. Mradi wa ujenzi wa majengo mawili ya uchunguzi ulianza kutekelezwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2018 na ukakamilika tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi wa ujenzi wa jengo la uchunguzi ni kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya mkoa na kuboresha utoaji wa huduma za afya hususan huduma za vipimo na uchunguzi katika manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ilipokea jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la uchunguzi. Mpaka mradi unakamilika, ujenzi ulikuwa umegharimu jumla ya shilingi milioni 389,385,273. Na katika mchanganuo ufuatao, ujenzi wa jengo la uchunguzi wa mionzi ulitumia jumla ya shilingi milioni 154,872,828 na ujenzi wa jengo la kimaabara la uchunguzi wa kimaabara liligharimu jumla ya shilingi milioni 234,512,455. Fedha iliyobaki kiasi cha shilingi milioni 10,614,727 ilitumika katika ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa jengo la uchunguzi ulihusisha maeneo mawili.
Shukuru sana sana wale waliochangia damu wakiongozwa na naibu meya ambaye alifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la kuchangia damu linaendelea. Naomba umoja wa vijana mpange siku mje pia mhamasishe watu tuweze kuchangia damu kwa ajili ya damu ya hospitali yetu. Tuna mahitaji makubwa sana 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 ya damu. Lakini pia mwishoni ni kukaribisha wewe na nakushukuru kwa kutembelea. Ukiangalia utaalamu, lile jengo la chini kule ambalo ni telemedicine, kazi yake ni kutibu kwa kuunganisha na madaktari bingwa duniani, kwamba mnatibu mtu huku mnaangalia na wenzenu wanavyofanya, lakini pia mna communicate jinsi ya matibabu. Pia tunaomba kama inawezekana, serikali yetu tuweze kupata MRI machine, jengo lipo, X-ray ya kisasa, jengo lipo. Kwa hayo yote ndio tunayasubiri ili hospitali yetu hii inaondoka sasa kuwa ya wilaya inaenda kuwa ya kimataifa.
Nitaka tu niseme hayo machache na nikukaribishe sana na uone kabisa kwamba hapa ndio Frelimo na wewe ni mwana Frelimo, ni mtu
Kwenye hospitali ya wilaya ambayo imejengwa kwenye kata ya Mwangata. Naomba mjisikie nyumbani. Ziko changamoto kadhaa ambazo pia tunaendelea kuzisolve kama kata, na kwa sababu pia mimi mwenyewe kama diwani ni mjumbe wa kamati ya hospitali, mara kadhaa tumekuwa tukikaa kuendelea pia kuiweka hospitali yetu katika mazingira mazuri. Nafikiri mmejionea jengo lina mvuto wa pekee, limekamilika, lakini pia mtatembeza kwenda kuangalia jengo ambalo Chama cha Mapinduzi kilichangia kwa ajili ya kutengeneza raundi ya kuoshea nguo za wagonjwa, mtajionea nyinyi wenyewe. Na hayo mengine ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyasema hapa ni kweli ni mahitaji kwenye hospitali hii ya wilaya ambayo pia inahudumia wakazi wa Mwangata, lakini pia wa wilaya nzima ya Iringa mjini.
Niweze kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kuleta fedha takriban milioni 389 laki tatu na kidogo, lakini vile vile tumeona katika mgawanyo wa fedha hiyo jumla kabisa ilikuwa ni fedha milioni 400 ambayo serikali ilileta. Lakini kuna majengo ambayo yamejengwa, kuna jengo la mionzi ambayo limegharimu takriban milioni 154, lakini pia tumeona kuna hii maabara ambayo imetumia nadhani takriban milioni 234 na kitu. Lakini vile vile kuna fedha bakaa ambayo ilibaki milioni 10 ambayo imetumika katika ujenzi wa mochwari. Lakini pia tuwashukuru TAMISEMI kwa kuweza kuleta fedha takriban milioni 15 kwa ajili ya kununua mashine ambayo imeanza kufanya kazi hapa. Kwa hiyo tunawashukuru serikali kwa kuweza kuleta jitihada kubwa katika hospitali hii. Lakini pia nawapongeza Chama cha Mapinduzi, kuna jengo liko hapo nyuma walilijenga na nafikiri linafanya kazi, ni sehemu ya kufulia nadhani pale nyuma ya laundry ambayo imejengwa na mashine Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini walileta.
laundry, linafanya kazi na mashine pia.
Kwa hiyo tunawashukuru pia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Lubea. Lakini pia ningependa kusema jambo lingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeongea jambo zuri kwamba umemuomba mkurugenzi hapo ijengwe sehemu ya wananchi ambao watapumzika. Nafikiri ni jambo jema kwa sababu wananchi wengi tunaona wapo wamezagaa, ila itakapojengwa hiyo sehemu watakuwa na sehemu nzuri ya kukaa ya kuweza kufanya mambo mbalimbali. Kwa wananchi mlioko hapa, lazima mtambue serikali yenu inafanya kazi kubwa na rais wetu anapenda sekta ya afya, anapenda Watanzania waweze kupata huduma bora za afya. Na leo tunapozungumza, hii hospitali ya Frelimo ni miongoni mwa vituo vya afya 352 ambavyo serikali ileta fedha milioni 400 400 nchi nzima. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutambua jitihada kubwa ambazo serikali inafanya. Mna wajibu wa kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ndio inakwenda kutekeleza haya mambo yote, kwa sababu haya mazuri yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mpigieni makofi mengi. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Diwani, nikupongeze kwa kazi unayoifanya katika kata hii, unafanya kazi nzuri, na mimi ninakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na ikiwezekana aweze kukurudisha kwenye udiwani, uzidi kuchapa kazi kwa bidii kwa wananchi wako. CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema maneno hayo, itoshe kusema sisi tunawashukuru wote.
Mifuko hiyo ndaitoa kwa sababu ndakuwa mtu wa ajabu na mzazi wa ajabu ambaye majirani wanakuja kusaidia kwenye nyumba yako, wewe umekaa tu huko ndiye umetulia, haufanyi chochote. Hapa kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana, mimi niseme hayo ndio tunayo, lakini kata hii ni moja ya kata ambazo ziko ndani ya manispaa ya Iringa, ni moja ya kata ambayo miradi yote ambayo unaisema mwenyekiti wa vijana, yote ambayo unaisema na ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jengo la chocho cha wanafunzi wa Mlandege, lakini tuna vibanda vya Mlandege umekagua jana mheshimiwa, lakini tuna miradi kadha wa kadha ambayo tunayo ni mikubwa hapa kwenye kata yetu, ambayo yote hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jamani, asanteni sana.
Jambo la kwanza katika changamoto, kuna changamoto ambayo inasema moja ni kukosa ofisi ya serikali ya mtaa ambayo nafikiri ndio iko hapo, lakini Mheshimiwa DC amelisemea kidogo, Mheshimiwa mstahiki meya amechangia, na Mheshimiwa mkurugenzi wetu amesema yuko tayari kuwapeni tofali 500. Mpigie makofi mengi kwa sababu sio jambo dogo.
Lakini pia hilo kabla halijaendelea, kuna mheshimiwa diwani wa kata ya Mwangata, sauti ya Simba, Nguvu Chengula, naye amesema ana neno anataka kuzungumza. Mheshimiwa DC, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe. Karibu Mheshimiwa diwani.
Wakati baba yangu analia, meya kwangu ni baba yangu kwa sababu ya majukumu yake mengi. Mimi ni diwani wa kata ya Mwangata, lakini ni diwani wa kata 18. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana tangu amepata madaraka ya kuwa meya kwenye manispaa ya Iringa, namna ambavyo ameitumia ofisi ya meya vizuri. Amekuwa sio mtu wa ofisini, amekuwa ni mtu wa field. Na kupongeza sana, umekuja Mwangata, umeleta greda, nimepiga baadhi ya barabara na nakusihi wiki ijayo niletee tena, maana sikumaliza kazi. Sasa ulipoanza kulia kilio chako hapa cha kwamba huna ofisi ya serikali ya mtaa, nikaona siwezi kuacha babangu unalialia hapa. Lakini pia mkurugenzi naye hapa kwa unyenyekevu kwamba atatoa tofali 500. Nikaona nikiwaacha tofali huenda zinaweza zikafika hapa zikamegeka tu. Mheshimiwa diwani, kiongozi wangu mwaminifu, rafiki yangu, somo yangu, kata ya jirani, hiyo mifuko yako 14 ifanye kuwa 20, kwa maana kwamba nitakuongeza mifuko ya simenti 14, na mara baada hapo utapata trip moja ya mchanga. Na hivyo mkurugenzi, manake matofali uyalete kesho kwa chemistry hiyo, manake kuanzia kesho watu wanaanza ujenzi. Mheshimiwa Lega ni mtekelezaji wa ilani wa kata Mwangata. Ninajua wewe uko makini kweli kweli. Wakata kwa Kilosa uko makini kweli kweli. Asubuhi njoo ubebe hiyo mizigo wakabidhi na uhakikishe kwamba ilani inatekelezwa kwenye maeneo haya. Kama atafeli mkurugenzi atajua yeye, lakini sisi mchanga utakuwa umefika na simenti itakuwa imeshafika.
Ili tujiridhishe tupate eneo ambalo litakuwa ni salama, na kama ikionekana eneo lina changamoto, mkurugenzi huyu huyu atusaidie kupata eneo ambalo litakuwa maeneo haya haya, ofisi hiyo iweze kujengwa, kwa sababu haitakuwa busara leo ofisi ijengwe kesho mtu aje kutudai, si ndio jamani? Kwa hiyo manispaa wahakikishe wanakamilisha utaratibu, mpate hati ya kwenu kabisa kwamba ili eneo liwe ni mali ya hapa Beira. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna kero ambazo zimetajwa hapa. Kwanza kuna kero moja inasema kukosa hiyo ofisi ya serikali na imeshajibika. Lakini kuna kaya 10 kukosa nishati ya umeme. Hii kero imetajwa hapa Mheshimiwa DC. Lakini kero nyingine kuna baadhi ya kaya kukosa maji. Sijajua kiundani ipoje, lakini nikisoma ningeongeza ujenzi wa haya majengo ambayo tunayaona mbele yetu. Mheshimiwa Mkurugenzi, na kupongeza kwa kutoa fedha hizo. Mheshimiwa Meya na madiwani wote ninawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya pale manispaa. Tulikuwa tunashangaa kipindi cha nyuma, mbona miradi ilikuwa itekelezwi? Kumbe kulikuwa na watu walioaminiwa wakapewa waongozi halmashauri, mwisho wa siku wakawa zile fedha wanaweka mifukoni mwao. Sasa tumepata watu wa kazi, yupo meya, yupo mkurugenzi na tuna DC Jembe. Kazi mnaiona kama hii, pigeni makofi kwa viongozi wetu. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, nikupongeze, jumla tumeona ya fedha yote ni milioni 66,862,000 ambayo imetumika hapa na mmeshatenga milioni 120 kuhakikisha jengo hili linakamilika na linaanza kutumika. Na mimi naomba nitoe wito kwa niaba ya kamati ya utekelezaji mkoa kwamba tunatamani mkurugenzi mtusaidie majengo haya yakamilike kwa haraka, yaanze kutumika, watu waanze kupata huduma hapa.
Wili, jina la familia yako litatunzwa na kumbukumbu yako maisha yote yatabaki kwamba wewe ulikuwa mmoja wa watu ulioanzisha shule hii. Nitaka kuyasema hayo ili watu waelewe.
Na uwezo kwa siku kuzalisha tofali 2000. Ili mradi kwa kuna watendakazi tu wa kutosha. Na uzuri wa hii mashine, kila kitu kinatumia umeme, hata ile vibration yake ile kubwa inashindilia, ndio hata tofali ikitoka hapa inakuwa tofali moja ambayo ni imara kupindukia. Kwa hii hapa inatoa tofali 4, alafu hizi nyingine ndogo ndogo hizi inatoa tofali moja moja. Tunazo za umeme, ila tunazo tatu.
Na zenyewe ni za umeme.
Lakini kwa hii hapa kubwa tunayo moja.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.